Naam, ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa tatu na kualika katika habari wikiendi ukiwa nami Rose Mrutu.
Na wasi tusijiingize katika vitendo vinavyopelekea uvunjifu wa amani.
Viongozi wa dini wahimizwa kuhubiri amani na kutotumia ibada kuzua mgongano.
Watu wote waliopewa viwanja huku wapewe notice za kuwataka wasafishe viwanja vyao na waendeleze viwanja vyao.
Walioshindwa kuendeleza viwanja vyao Mbweni, Dar es Salaam hatarini kunyang'anywa. Naam, tunaanza taarifa yetu ya habari huko mkoani Dodoma ambapo viongozi wa dini nchini wametakiwa kujiepusha kutumia majukwaa yao ya ibada kuleta mgongano na badala yake wahubiri amani pamoja na kupambana na viashiria vya uvunjifu wa amani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito huo kwa viongozi wa dini mjini Dodoma kwenye mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA uliofanyika katika ukumbi wa Pius Msekwa. Rahabu Fredi anatuarifu zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa amewaomba viongozi wa dini popote walipo wahakikishe wanaipigania na kuilinda amani kwa kila hali, ikiwa ni pamoja na kupambana na viashiria vya uvunjifu wa amani. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo leo kwenye mkutano mkuu wa BAKWATA uliofanyika mjini Dodoma, ambapo amesisitiza kuwa dini ni taasisi muhimu katika maisha ya kila siku na ndio maana serikali inatambua mchango wake katika kuimarisha amani ya hapa nchini.
Na wasi tusijiingize katika vitendo vinavyopelekea uvunjifu wa amani. Utaona sehemu kubwa ya mahubiri yangu yanazungumzia amani, kwa sababu natambua dini ndio kiongozi wa kuhamasisha amani nchini. Viongozi wangu, viko vitendo ambavyo tukiviruhusu katika misikiti yetu, madrasa zetu na katika jamii yetu, tuna hakika vitendo hivyo vitasababisha vurugu. Hivyo basi ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa vitendo hivyo hatuvipi nafasi katika maeneo yetu. Lakini pia wale wote ambao wanaeneza na kusambaza vitendo hivyo tunatakiwa pia tuwakemee, na ikiwezekana tuwaripoti katika mamlaka zinazohusika ili hatua kali dhidi yao zichukuliwe.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amewasisitiza viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wahakikishe kuwa chombo hicho kinaendelea kuwaunganisha Waislamu bila kujali makabila yao, rangi zao au madhehebu yao. Hali kadhalika, Waziri Mkuu Majaliwa amesema ahadi ya Rais Dr. John Magufuli ni kuwa serikali anayoiongoza ipo tayari kusikiliza maoni, ushauri na mapendekezo yoyote kutoka kwa viongozi wa dini. Hivyo milango iko wazi saa zote kwa ajili hiyo. Mkutano huo umehudhuriwa na Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar Zubeir, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, wajumbe wa Baraza la Ulamaa, masheikh na viongozi wa BAKWATA wa mikoa na wilaya zote nchini Tanzania.
Wamiliki wa viwanja walioshindwa kuviendeleza maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam huenda wakapoteza viwanja vyao kwa mujibu wa sheria, kwani tayari mkuu wa wilaya Kinondoni Ally Hapi amesema atamwomba rais avifutie umiliki. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Mbweni ni moja ya eneo ambalo limekuwa na viwanja vingi lakini bado havijaendelezwa. Hivyo diwani wa kata ya Mbweni anatoa ombi kwa mkuu wa wilaya.
Kata yetu ya Mbweni yote 90% imepima viwanja mwaka 2000 kwa mranja 20,000. Kuna baadhi ya wananchi maeneo wamepewa lakini hawajaendeleza kama mnavyoona tulivyo take over.
Haya ni baadhi tu ya maeneo ambayo ni pori na ni viwanja vya watu ambayo yako Mbweni jijini Dar es Salaam, yanamsukuma mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi kutolea maelekezo kwa halmashauri kuhusiana na kutoendelezwa kwa viwanja hivi.
Niagize halmashauri kupitia mkurugenzi na afisa maendeleo mipango miji yuko hapa. Watu wote waliopewa viwanja huku wapewe notice za kuwataka wasafishe viwanja vyao na waendeleze viwanja vyao. Wale watakaoshindwa kufanya hivyo, hatutasita kuchukua hatua za kisheria ikiwemo kuanza utaratibu wa kufuta hizo hati.
Lakini lililomleta hapa mkuu wa wilaya ni mgogoro wa kiwanja uliosababisha kubomolewa nyumba ya Joseph Francis maarufu Mandojo.
Na tuna hukumu za viwanja vyote vitatu kwamba sisi ni wamiliki halali, tunatakiwa tulipe compensation ya milioni 3 na gharama za kesi. Taratibu zote za uvunjaji wa ile eneo zilifuatwa.
Ni kiwanja changu kwa sababu nilinunua baada ya mradi kuwa umetoa viwanja vya kuuza kule Wizarani. Kanunua mwaka 2004 na sio na tatu. Viwanja vitoka 2003 lakini mimi nilinunua 2004.
Miaka 6 sasa niko hapa. Kama unavyoona kule kuna mafremu, kule kuna mifugo. Kule nilijenga mafremu haya kutaka kufungua hata angalau biashara kidogo, si unajua? Nyumba yangu ndo kama hii hapa, tulijenga studio.
Ukawadia wasaa wa mkuu wa wilaya kutoa majibu juu ya aliyoyasikia.
Sasa mimi niwatake wote wanaohusika hawa wawili pamoja na Mandojo, watu wote wafike ofisini kwangu siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi wakiwa na nyaraka zao zote, ili tuweze kukaa pamoja na jopo langu tupitie.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni alifika hapa baada ya kusambaa kwa taarifa kuhusiana na kubomolewa nyumba ya msanii Mandojo inayodaiwa ilijengwa miaka 6 iliyopita. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Wakala wa dawa, chakula na vipodozi Zanzibar wameteketeza tani 24 za vyakula, dawa na vipodozi ambavyo havifai kwa matumizi ya binadamu. Bidhaa zilizoteketezwa ni pamoja na mchele, mafuta na vipodozi vya kemikali ambavyo vimegundulika katika ukaguzi wa ndani katika maghala na bandarini. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Mkuu wa kitengo cha uchambuzi wa hatari zitokanazo na chakula Aisha Suleiman amesema kwa sasa kasi ya tani zinazoteketezwa zimepungua ukilinganishwa na miaka ya nyuma ambapo wanafikia zaidi ya tani 100.
Mwitikio wa wafanyabiashara kuingiza bidhaa ambazo hazifai kwa matumizi ya binadamu kidogo unaridhisha, pamoja na kwamba mnaona mara kwa mara tunakuwa tunateketeza, lakini kiwango ambacho tulikuwa tukiteketeza mwanzoni mwa 2010, 11, 12 na sasa hivi ukilinganisha kuna upungufu mkubwa sana.
Aidha amesema wafanyabiashara wanaobainika bidhaa zao hazikidhi viwango, kazi yao kulipia gharama za uendeshaji wa zoezi la kuteketeza.
Bidhaa za vipodozi ambazo ni haramu, havifai kwa matumizi ya binadamu, na chakula ambacho kimeingia maji wakati wa kusafirishwa. Lakini pia kuna bidhaa nyingine ambazo zimekamatwa kwenye maghala ya wafanyabiashara.
Mkaguzi wa dawa na vipodozi Mohamed Hassan amesema madhara ya vipodozi wanavyoteketeza endapo mwananchi angetumia angeweza kupata madhara katika ngozi yake, na kuwataka wafanyabiashara kujisajili ZFDA ili kupunguza hasara ya kuleta vipodozi ambavyo havifai.
Kuna vipodozi ambavyo viko sawa, lakini kwa sababu vimeisha muda ndo tunaviteketeza, na kuna vipodozi ambavyo havitakiwi kuingizwa, kutumika, kusambazwa au kuhifadhiwa Zanzibar, au kwa jina la ufupi kabisa tunaita vipodozi haramu.
Ni vyema wafanyabiashara kuwa makini na waaminifu wanapoingiza bidhaa nchini, kwani hali hii itawasababishia hata wao kuangamiziwa bidhaa zao endapo tu zikibainika hazina viwango. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Waumini wa Kikristo ulimwenguni kote kesho watasherehekea sikukuu ya Pasaka ikiwa ni tamati ya siku 40 za kufunga na kukumbuka kifo cha Mwokozi wao Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamefanya maandalizi ya mwisho kabla ya kusherehekea Pasaka, ambapo moja ya kitu ambacho wamekutana nacho ni kupanda kwa bei za bidhaa. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Azam News imefika soko la Kariakoo kuangalia hali ya biashara kuelekea sikukuu ya Pasaka, ambapo kilio cha miaka mingi huwa ni kupanda kwa bei. Wafanyabiashara na wanunuzi wakiwa Kariakoo wakaelezea hali halisi ilivyo hasa kwenye uuzaji wa bidhaa.
Hali yetu ya biashara sasa hivi hapa ni nzuri kidogo tofauti na msimu uliopita, kwa sababu kidogo sasa hivi wateja wanaingia mara kwa mara.
Biashara sio mbaya sana wala sio nzuri sana, kutokana na kwamba wateja wenyewe wanakuja sometimes, ukiwatajia bei ya bidhaa tulizonazo wanashuka sana zaidi chini.
Ukiangalia vitu vimepanda bei tofauti na mwaka jana, hasa nyanya moja ukinunua kwa mtaani unakuta nyanya moja wanakuuzia 300. Ukija huku Kariakoo sado ya nyanya unakuta ni 10,000. Yaani kidogo hali imekuwa ni tete kwa kweli.
Tumezungumza na Padri Mesha Kimalilo ambaye ametumia nafasi hii kutoa neno lake kuelekea sikukuu ya Pasaka.
Sikukuu ya Pasaka ni sikukuu ya ukombozi. Kwa hiyo Wakristo wote kwa ujumla Tunapaswa kuelewa kwamba Kristo alikuja kutukomboa katika utumwa wa dhambi. Hivyo tunapaswa kuishi katika ukombozi wa kifikira, kuweza kutafakari katika maisha kwa ujumla, kwa ngazi mbalimbali.
Sikukuu ya Pasaka itafanyika Jumapili, ambapo tayari jeshi la polisi nchini limewahakikishia wananchi usalama wakati wote wa sherehe hizo, huku kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Muslim akisisitiza umakini wa matumizi wa vyombo vya moto na barabara kwa ujumla.
Vitendo hivi vya uvunjifu wa sheria vimekuwa ni vyanzo vikubwa vya ajali ambazo zingeweza kuzuilika. Na wataka madereva watumie uzoefu wa wakati wa sikukuu ya Christmas mwishoni mwa mwaka jana na sikukuu ya mwaka mpya mwanzoni mwa mwaka huu, ambapo madereva wengi waliendesha kwa umakini mkubwa na kwa tahadhari kubwa na kwa kuzingatia sheria, na hivyo tuliweza kusherekea sikukuu hizo kwa amani, utulivu na bila ajali.
Naam, endelea kuangalia Habari Weekend. Mimi ni Rose Mroto. Wasanii wa filamu kutoka nchi mbalimbali wanaendelea kuwasili hapa nchini ikiwa ni maandalizi ya tuzo za kimataifa za sinema zetu ZIFF ambazo zimeandaliwa na kituo cha Azam TV. Kwa mujibu wa msimamizi wa chaneli ya sinema zetu Zamaradi Nzoa, tuzo hizo zitatolewa kesho, zimelenga kuwakutanisha wasanii wa filamu hapa nchini pamoja na wasanii kutoka nje ya nchi ili waweze kubadilishana uzoefu wa namna ya kutengeneza filamu hizo. Tupate taarifa zaidi.
Pamoja na mambo mengine, msimamizi wa chaneli ya sinema zetu Zamaradi Nzoa amesema lengo mojawapo la maandalizi ya tuzo hizo ni kukuza na kupanua wigo wa lugha ya Kiswahili.
Kupitia hizi tuzo, cha kwanza wategemee kutanua Kiswahili kama nilivyosema awali, tunatanua Kiswahili chetu kutoka East Africa kwenda Central Africa na Western Africa. Lakini pili, tunaunganisha wasanii wa hizi Afrika kuweza kufahamiana na kuweza kufanya kazi pamoja. Lakini pia hizi tuzo zinasaidia kuboresha hizi kazi.
Kasita Bwita ni miongoni mwa wasanii ambao watashiriki katika hafla ya tuzo hizo akitokea nchini Zambia, na ameigiza kwa pamoja katika filamu mojawapo na msanii wa hapa nchini akiwemo Jacob Steven maarufu kama JB.
Yani kwenye sinema zetu tuzo, yani kwanza nimefurahi sana kualikwa to represent my country, kuwepo hapa, yani it's very important to me sababu Tanzania imenichukulia kama mtoto wa hapa.
Tuzo za kimataifa za sinema zetu SZIFF zilizoandaliwa na Azam TV zitatolewa kesho katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam.
Haya, kesho ndiyo kesho. Mabadiliko ya teknolojia yamesababisha kuua soko la wapiga picha za mnato nchini kwa kiasi kikubwa, huku wapiga picha mkoani Mwanza wakilalamikia kufa kwa soko lao. Watu wengi wamekuwa wakitumia simu za mkononi kwa ajili ya kupiga picha na kuchukua matukio ya kumbukumbu, kitu kilichowafanya wanaotegemea kazi hiyo kubaki taabani. Innocent Alois anatueleza zaidi.
Kumbukumbu pekee za matukio muhimu katika familia zinazodaiwa kudumu kwa muda mrefu inaaminika kuwa ni pamoja na picha za mnato.
Ninakumbuka wakati tunakuwa, ilikuwa siku ya sikukuu, baba atawaandaa alafu anaita mpiga picha, mpiga picha anakuja anawapiga picha, picha zinasafishwa na zinatunzwa.
Lakini sasa historia imebadilika, hasa baada ya kuingia kwa simu za viganjani maarufu kama smartphone.
Smartphone zinaweza kupiga picha ambayo unataka wewe mwenyewe, na isitoshe bado kupiga picha na kwenye albamu. I say, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani ndugu yangu.
Mwaka jana wote, mwaka huu wote, sina picha ambayo nimepiga na nikasafisha. Zote ninazo kwenye simu.
Nipo katika bustani ya Kemondo, bustani maarufu sana katika jiji hili la Mwanza kwa ajili ya shughuli za upigaji wa picha za maharusi na sherehe mbalimbali. Kwa zama za zamani, eneo hili katika nyakati hizi watu wengi wamefurika hapa kwa ajili ya upigaji wa picha. Lakini kukua kwa teknolojia ya mawasiliano, wapiga picha wamepotea katika eneo hili.
Kabla smartphone hazijaanza kuwa nyingi, tulikuwa tunapiga picha kama 5, 6, lakini sasa hivi tumeporomoka, tunapiga picha kuanzia 1 hadi 2.
Mimi naweza nikaishukuru kwa sababu ilikuwa inajenga ajira ya moja kwa moja endelevu, lakini ajira hii imekuja kuharibika sasa.
Tunaonekana kama wazururaji kwa sababu unaweza ukakaa hapa usipata hata shilingi 2000, 5000, lakini zamani ilikuwa ni kiwango ambacho unakivuka.
Hofu ya wengi katika teknolojia hii ya simu za viganjani ni kupoteza kumbukumbu za uhalisia wa maisha ya sasa kwa vizazi vijavyo.
Simu zinaharibika, simu saa nyingine inagoma tu kifresh, unapoteza kila kitu.
Hali hii inatokea katika kipindi hiki ambacho baadhi ya wajasiriamali wameitikia wito wa serikali katika kuanzisha viwanda vidogo vya usafishaji wa picha.
Kipindi cha nyuma tulikuwa na uwezo wa kupata hata kama ni wateja 15, 20 kwenda, lakini sasa hivi unaweza ukakaa masaa 6 unapata mtu mmoja.
Na hapa ni mnara wa samaki katikati ya jiji la Mwanza. Wapiga picha zaidi ya 50 wamejiajiri hapa, lakini ugumu wa upatikanaji wa kazi unawafanya waonekane kama ombaomba. Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Na kabla ya kuhitimisha habari wikiendi usiku huu, tujikumbushe yale tuliyokuandalia katika taarifa yetu ya habari.
Na wasi tusijiingize katika vitendo vinavyopelekea uvunjifu wa amani.
Viongozi wa dini wahimizwa kuhubiri amani na kutotumia ibada kuzua migongano.
Watu wote waliopewa viwanja huku wapewe notice za kuwataka wasafishe viwanja vyao na waendeleze viwanja vyao.
Walioshindwa kuendeleza viwanja vyao Mbweni, Dar es Salaam hatarini kunyang'anywa. Naam, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika habari wikiendi usiku huu. Mimi ni Rose Mrutu na kutakia maandalizi mema ya sikukuu ya Pasaka hapo kesho.